Oversight refugee affairs, and we have visited today the Kakuma refugee camp just to find out what is happening within the camp, some of the issues that have been raised by community members, and how the refugees have integrated with the host community.
Unapata saa hizi maji imechimba hapa hivi Kakuma, lakini maji inaenda mpaka Kalobeyei. Watu wa Kalobeyei wanapata maji vizuri, walikuja wanapata vizuri, lakini unapata sisi watu wa host tunalia maneno ya maji kila saa, tunaumia tukiwa wananchi. Sisi hii kama vile ilikuja hapa hivi, hapana ratiba mzuri ilikuwa, hakuna memorandum of understanding kuhusu host na refugee.
Mambo ya ushirika plan itakuwa namna gani? Kwa sababu kama mnasema refugees watakuwa integrated pamoja na community, that means that refugees watavote kama citizen ya Kenya. Na unajua idadi ya refugee is almost 500,000 na sisi tuko less than 200,000 here in Kakuma. Kwa hivyo that means kama watu watavote, refugees wote watachukua all seats kutoka MCA mpaka gavana. Na sisi tukiwa community ya Turkana tutakuwa wapi?
Na tunashangaa kwa nini mambo kama hayo yawe yanafanyika Kenya hii. Unapata kwamba mwenye nchi anadhoofika na ule mgeni ambaye ni mkimbizi ndio anapata faida zaidi Kenya hii. Hilo jambo lazima lirekebishwe, kwa sababu hauwezi kuwa wewe ndio umepeana shamba ambayo ina host wakimbizi na wewe mwenyewe uko katika hali mahututi.
You have to get control on the running of refugee affairs in Kenya. It is appalling that the database of refugees in Kenya is controlled by UNHCR. Kenya government has only a read and user mandate. They cannot alter, they just put in figures.
Kwa sababu ukiangalia saa hizi karibu hata uone kwamba hata refugees wanaishi vizuri zaidi kuliko Wakenya wenye wako hapa. Sasa na hiyo si nzuri.